Kuna hivi vitu vitatu lazima watu waweze kuvielewa.
There's three things you need to understand.
Kuna doctrine ambayo ni mafundisho halali ya kibibilia.
Which are the vision of the Bible.
Alafu kuna vision, mwongozo ambao Mungu anampa mtu kwa ajili ya kazi.
And we have a vision. The direction from the person you get from the God because of work.
Alafu kuna revelation.
And we have a revelation. Ufunuo.
Sasa kwenye revelation hapa ndio penye kazi.
Kwenye ufunuo, there is a work.
Hivi vitu vitatu lazima uvielewe.
So those three things you must understand.
Tofauti ya vision, doctrine and revelation.
The difference ya maono, vision, na now
Tukija kwenye doctrine, sisi wote ni wamoja.
when you get to the doctrine,
Katika doctrine sisi wote ni kitu nini? Ni kitu kimoja. Mwokozi wetu ni mmoja. Kiongozi wetu ni mmoja.
Our Savior, we have one leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye ni Yesu Kristo.
And he is Jesus Christ.
Yeye ndiye kiongozi wetu.
He is our leader.
Lakini tukija kwenye doctrine,
But when we come to
mafundisho,
mafundisho mapokeo, amen.
haleluya, tunapokuja kwenye mafundisho, Biblia yetu ni moja na lazima tuwe kitu kimoja.
When we come to the doctrine, we have one Bible. And we must be one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa tumekuja kwa sababu ya vision
We have come here because kwa sababu ya maono
ambayo Mungu amempa nabii namba 7.
that Nabii Namba Saba has been given by God.
Sasa tumekuja kuyaheshimu maono hayo.
We have come to honor this vision.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumekuja kuyaheshimu hayo maono.
We have come to honor this vision.
Lakini kuna kitu kingine ambacho tunaita revelation.
But there's another thing which we call ufunuo.
Mafunuo ndiyo yanayoleta confusion katika dunia.
Revelation is the one that brings kuchanganyikiwa duniani.
Na hata ukiona Wakristo hawaelewani,
And when you see Christians are not in one accord,
wachungaji hawaelewani,
pastors are not in one accord,
tatizo sio doctrine,
the problem is not in the mapokeo na neno la Mungu.
tatizo sio vision,
The problem is not in maono.
tatizo ni revelation.
The problem is revelation, ufunuo.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafunuo.
Mafunuo.
Na hatuwezi kufanana katika mafunuo.
We cannot be at the same level as far as revelation is concerned.
Kila mtu kuna mafunuo atapewa.
Everybody has got his or her own revelation.
Ninakumbuka Yesu Kristo alinukuu kitabu cha Yohana, kitabu cha Isaya, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta
I remember Jesus Christ. He quoted from the book of Isaiah. And he said, the Spirit of the Lord is upon me. For the Lord God has anointed me
niwahubiri wanyenyekevu habari njema,
to preach the humble the gospel.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Now the year of the just of God.
Yesu Kristo alikuwa anaeleza vision aliyojia nayo.
Jesus Christ. He was explaining maono aliyokuja nayo.
Yeye hakuja kuvuruga dini,
He did come to confuse the denomination.
alikuja kwa ajili ya ndoto alionayo.
He came because of the vision that he had.
Akawaambia Mafarisayo, akawaambia watu wote, jamaa
And he told the Pharisees, he told all the people, Siku ya leo
will preach like number 7,
atahubiri kama namba 7, atahubiri kama mapo,
will preach like a kioo, will do each and everything like somebody else.
atafanya kama yule mwingine.
There is no need for Maboya to exist.
Hakuna uhitaji wa Maboya kuwepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
If I sing like somebody, I walk like somebody, I preach like somebody, there is no need for me to be there.
Nikiimba kama fulani, nitembee kama fulani, nihubiri kama fulani, hakuna uhitaji wangu kuwepo.
If I want to exist, and if I want to be there, I must prove and tell the people the assignment which God has given me.
Kama nataka kuwepo, nataka kuwepo, lazima kila watu, kila Mungu ameniitia.
Leo hii tuna watu wengi wa mkoa wa Mbeya, wa Mbeya tu,
We have people who are suffering from foot and mouth disease.
kwa sababu hawana assignment.
Maana hawana la kufanya.
Hawana.
They don't have.
Wanashinda kwenye mitandao tu.
They are in the social media.
Wanashinda kwenye mitandao.
Social media.
Mtu mwenye assignment anapiga goti na kumwangalia Yehova.
Somebody with a assignment. You down and you
Anauliza Yehova, sema nami.
look upon God.
Sema nami.
Speak to me.
Umeniita nifanye nini?
Tell me what to do.
Niambie.
Tell me what to do, Lord.
Hatuwezi kushinda kwenye mitandao.
You cannot just stay in the social media.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tunashinda kwenye goti, tunamuuliza Yehova, alafu anatupa majukumu.
We are in we are asking and he gives us a assignment.
Mtu mmoja aseme ndio.
Somebody say,
Mtu yoyote mwenye majukumu anakuwa na mzigo, na ukishakuwa na mzigo, mzigo unakusumbua.
somebody who is the assignment. He has a burden. He has a burden. The burden to your salvation.
Hautakuwa na wakati wa kusengenya, hautakuwa wakati wa kuchati vitu vya ajabu, hautakubaliana na watu ambao hawana sifa kuweza kukusumbua wewe.
You will not be a backbite. You will not be about the church here there. You will not be the people that You will be troubling you.
Somebody say assignment.
Sema zoezi, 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 zoezi. Hallelujah.
Yesu akamwambia Mafarisayo, sijaja kwenye dini zenu, nimetumwa kuhubiri habari njema.
Jesus told the Pharisees, I have not come to the religion. I have brought the good news.
Hii ndiyo assignment Mungu alinipa.
This is the assignment God has given me.
Sina utofauti kwa sababu watumishi wa Mungu wote ni sawa. Ninaweza tu kusema kwamba huduma ni tofauti, karama ni tofauti, vipawa ni tofauti, lakini na manabii ni manabii, wachungaji ni wachungaji. Hata kama unakuta kwa namna yake, kama Mtume Maboya alipokuwa anazungumza kwamba tunatofautiana na lazima tutofautiane. Yaani tukifanana hakuna haja ya kuwa na wachungaji wengi, abaki tu huyo mmoja, lakini kwa sababu ya ule utofauti ndio inasababisha mwingine atokee pale, mwingine atokee pale.
Sasa mko wapi na wapi na matarajio ni yapi?
Matarajio kwanza tuko sehemu safi sana sasa hivi kwa sababu tuna ujasiri, serikali imetupa ujasiri. Na hii ndio ilikuwa nasubiri mimi. Mimi sipendagi fujo. Hata unakumbuka wakati ule nikasema kama nimekosea watu wanisamee. Unakumbuka? Naomba radhi watu wanisamee kwa sababu sikuwa na siwezi kupanga kitu kibaya cha kuharibu. Kwa hiyo kama ile ilikuwa inaleta uharibifu ndio maana nilisema basi nisamehewe tu basi. Kwa hiyo kwa hili pia tuko vizuri kwa sababu tumepata usajili na ni ujasiri wetu wa kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi zaidi. Tuko Ngaramtoni hapa Kibaoni, hapa tulipo Kibaoni, Ngaramtoni, Arusha, na tutakuwa na matawi kila mahali muda si mrefu. Kwa hiyo malengo yetu kwanza ni kuwa na makanisa kila mahali ya Kingdom of God au KOG. Mambo ya ushoga hayakubaliki. Serikali yenyewe imetoa msimamo na sisi kama viongozi wa dini tutasisitiza makanisani, lakini pia nimewahi kuzungumza na nafikiri Channel 10, nafikiri walirusha kwamba jambo hili sana sana liende kwetu wazazi wenye watoto, kwa sababu watoto wanapata nafasi ya kucheza nje popote, awe wa kiume wa kike, bila wazazi wao kuwafuatilia. Kwa hiyo utakuta watoto wanapotea. Kwa hiyo tuanzie kwenye ngazi ya familia, lakini pia tuje viongozi wa dini makanisani. Serikali nayo ndio hiyo inapasa sauti yake kwamba, na imetoa msimamo kwamba usago na hii mambo ya ushoga hayakubaliki katika nchi yetu. Nabii namba 7 ni jina ambalo ni Mungu alinipatia nikiwa kwenye maono. Ni kama sasa huyu nikwambia si naye huyo mtapinga, kwa sababu akina Korumba na watu wake wakati ule nilisema Mungu amenipa ufunuo juu ya corona wakapinga. Sasa nikwambia pia si ya namba 7 utakuwa na mashaka. Namba 7 maana yake nabii kamili. Inasimamia mwanzo. Kwa Kwamba Mungu aliumba siku ya kwanza, ya pili mpaka ya saba ndiye akamaliza. Kwa hiyo ndio maana hata watu wakija hapa wanafunguka. Mtu akija hapa ameteseka, amehangaika, akifika kwenye ile siku ya Mungu kumaliza kila kitu anatulia. Kwa hiyo siri hiyo au jina limebeba nabii kamili maana yake.